Leo hii katika viwanja vya Leaders Club tuko na msanii mkongwe, mwanamuziki mkongwe, muziki wa dansi, Kamarade Ali Choki. Karibu sana bwana Ali Choki.
Bana, nashukuru sana. Mimi na wewe ni kitu kimoja, haina maana, oh, haina maana kunyimana. Sisi sote ni majirani, haina maana, haina maana kunyimana. Naitwa Ali Choki, mzee wa farasi, mzee wa tingatinga.
Yeah. Ali Choki tunayemfahamu ni yule ambaye alikuwa anafanya muziki na bendi kubwa, amefanya muziki na Twanga Pepeta, African Stars, amefanya kazi na Extra Bongo, amefanya kazi na Chinga Sound, amefanya kazi na bendi mbalimbali kubwa. Ali Choki tunayezungumza naye leo ni yupi?
Okay, kifupi Ali Choki tunazungumza naye leo ni Ali Choki kama Ali Choki na Extra Bongo, ambaye sasa hivi nimeamua kufanya mziki nikiwa kama solo artist, ambaye mara nyingi sipendi kusema kwamba labda nitakuwa na bendi na hii na hivi na hivi, yani kuwa na bendi ile permanent kama ilivyokuwa nyuma. Nataka sasa hivi niwe kama mimi, niko kama mimi.
Kwa maana hiyo unaweza kutuambia kifupi tu tujue kwamba Extra Bongo kama bendi haipo kwa sasa.
Extra Bongo ipo, Extra Bongo ni kitu changu, lakini nitakiendesha vile ninavyotaka mimi. Kwa hiyo ina maana kwamba Extra Bongo ni faili langu lile ambalo lipo nimeliweka tu, lakini nikiamua kuwepo linakuwepo.
Kwa maana hiyo sasa kama sasa wewe unapiga kama mwanamuziki binafsi na bendi ile ni ya kwako, unaweza kuambia watazamaji wa Sheko TV na mashabiki wako kwa ujumla kwamba kwa sasa hadi hivi sasa umeshatunga nyimbo ngapi za kwako kama wewe Ali Choki?
Yeah. Yeah. Mimi toka zamani natengeneza zile za Ali Choki kama solo artist. Huwa mara nyingi nazitengeneza zile, zipo nyingi sana ambazo hata juzi juzi hapa kuna nyimbo ambazo nilizitengeneza nikaziachia kama video. Mfano watazamaji wa Sheko TV wakienda YouTube yangu ya Ali Choki na wakaweza kusubscribe kule, kama kuna taarifa fulani ya Ali Choki unahitaji, kwa sababu taarifa hizi huwa nazitoa sana kwenye vyombo vya habari, lakini sijatoa hapa Sheko TV. Kwa hiyo Sheko TV nataka niwaambie watazamaji kwamba waende YouTube yangu ya Ali Choki, waende wakaangalie kazi ambazo nimezifanya. Kuna kazi inaitwa Natamani, nilimshirikisha Jack Shante, hiyo ni Ali Choki na Jack Shante. Kuna kazi ambayo nilifanya juzi juzi hapa mwaka jana inaitwa Two Way Traffic, nimemshirikisha Mzee Kiki na Mule Mule. Umeona? Kuna kazi nyingi tu ambazo zamani nilizifanya hapo nyuma, umeona, ambazo zilikuwa kama solo artist. Na kuna kazi zingine nyingi tu ambazo nimezifanya kama mimi kama Ali Choki. Kwa hiyo zote zile nimezimimina kwenye YouTube yangu, ambayo mtu yoyote anaweza kaenda pale YouTube akasubscribe kitu ambacho anakitaka yeye mwenyewe, akakaa nyumbani akaenjoy nacho.
Sasa labda kwa sababu wewe umefanya muziki wa dansi kwa muda mrefu na inaonekana kama muziki wa dansi kama unadorora hivi katika miaka hivi karibuni.
Yeah.
Unafikiri hasa ni kwa nini?
Ya kipindi hiki cha nyuma kwamba muziki wa dansi ulidorora kulingana na mfumo ambao ulikuja wa kiteknoloji tofauti. Sisi tulienda kwenye teknoloji tofauti, lakini kuna wenzetu nao wakaja wakautengeneza teknoloji tofauti. Ina maana nikikwambia hivyo kwamba sasa hivi hata asilimia watu wengi, kama vile mfano watu ambao walikuwa wanaenda kwenye madansi kupiga piga madansi, na wengine walikuwa wanaenda tunategemea gate collection. Sasa hivi gate collection nyingi hamna. Sasa hivi unakuta asilimia watu wengi wanapenda kazi za ndani ziwe zinaangaliwa kwenye mitandao ya kijamii. Umeona? Kwa hiyo ina maana kwamba hata sisi katika upande wetu sisi hatukuwa tuna uwezo wa kutengeneza video nzuri, hatukuwa tuna uwezo wa kutengeneza nyimbo za kisasa, na hatukuwa tuna uwezo wa kusema kwamba bana tujikite zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mabadiliko haya ya mfumo wa sasa hivi umesababisha zaidi kwamba kuonekana kama sisi labda muziki wetu umekuwa chini. Na vile vile ni ukiangalia generation ambayo ile ya kipindi kile iliyokuwa inacheza dance, nafikiri mmoja wapo ni wewe mwenyewe hapo ulipo, kwamba sasa hivi unakuwa hauko na ule moyo wa kusema nitoke kila mara usiku, mchana, jioni, umeelewa? Kwa hiyo vitu kama vile vinasababisha mtu kwanza urudi nyuma. Sasa generation yetu sisi ni tofauti na sasa hivi. Kwa hiyo generation ya sasa hivi iko tofauti sana, kwa sababu sasa hivi ni watoto wetu ndio Wana enjoy na maisha ya sasa hivi. Kwa hiyo je, nitafanyaje ili maisha ya sasa hivi na mimi nionekane niko kisasa? Ina maana kwamba natakiwa niungane na watoto wangu ili na watoto wetu wa sasa hivi wanione kwamba na mimi niko kimfumo wa sasa hivi.
Unafikiri nini kifanyike ili kuweza kurejesha makali ya muziki wa dansi?
Kitu kikubwa ni hicho. Mfano unajua unachokizungumzia ni kile kile tu kwamba nakwambia mfano labda mfano wa Kofi. Kofi anashirikiana na hawa wanamuziki wana madogo wa sasa hivi. Umeelewa? Kwa hiyo muziki wake unakuwa huko kisasa. Mfano dance bado lipo kama dance. Ukiangalia kama labda kuna nyimbo, baadhi ya nyimbo labda Diamond amepiga na Fally, hiyo ni dance. Kuna nyimbo ambazo labda wanafanya hawa kina Enos B wale, ile Yope ile na wana kina Diamond, ile ni dance. Lakini inategemea dance hii umeipiga kinamna gani. Umeipiga kisasa na kimfumo wa video nao umekuwa wa kisasa. Sisi tulikuwa tunapiga video za kizamani na mfumo wa dance nao wa kizamani. Lakini inatakiwa sisi sasa tubadilike kinamna fulani, tuwafuate wale vijana wanachokifanya na ushirikiano vile vile kama ni Alikiba basi tumwambie bana Alikiba, hebu tupige rumba ambayo itakayokuwa rumba ya kisasa na wewe utaimba. Lazima watu wataifuata. Kwa hiyo tukifanya vitu kama hivyo, basi mabadiliko yatakuwepo na mziki wetu huu mziki, kwa sababu kufa ufi, bali huwa unayumba tu kinamna fulani.
Nazungumzia kuhusu namna ambavyo pengine msanii kama Fally Ipupa alipojaribu kumshirikisha Diamond katika muziki wake. Sasa wewe kama msanii mkongwe, pengine una mawazo yote ya kuweza kumshirikisha Diamond au Alikiba katika mojawapo ya muziki yako siku zinazokuja?
Hawa watu inatakiwa ni mpangilio uende kisawasawa, kwa sababu wale sasa hivi wamekuwa mziki wanaofanya kama biashara. Kwa sababu ina maana kwamba wewe utakapoungana naye lazima atakuwa amekupa viewers. Sasa wewe labda viewers wako wachache, umeelewa? Lakini nikifika idadi ya viewers fulani, na uhakika kabisa kwamba nitakapomwambia bwana tufanye kitu fulani, collab ile collab yake atakuwa na yeye amepata faida ya watu fulani kutoka kwangu, na mimi vile vile nimepata faida kutoka kwake. Kwa hiyo hili ni biashara. Kwa hiyo utakapozungumza naye, zungumza naye kibiashara, usizungumze naye kimziki wa kawaida. Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Yeah.
Sasa kabisa. Sasa watu walikuwa wamezoea kukuona ukumbini na kama unavyosema unafanya biashara kwa kutegemea gate collection. Mfumo wako ufanyaji kazi sasa hivi ukoje na mtu akitaka kukupata anakupataje?
Mimi kama nilivyosema, mfano kuna Instagram zipo, kuna simu za mikononi zipo sasa hivi. Akitaka labda mfano hata akimpata Ojuku basi kanipata mimi. Akimpata fulani, kwa sababu management ninayoitengeneza nitaitengeneza afu nitaiweka wazi kwa watu kwamba jamani, sasa hivi management yangu hii, huyu anashughulika na hiki, huyu anashughulika na hiki, huyu anashughulika na hiki. Kwa hiyo ukinihitaji mimi unaweza ukanipata kwa namna fulani. Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo inatakiwa nikae niviandae mapema tu niweze kuwaelewesha watu. Lakini akinihitaji mtu, simu zetu sisi mara nyingi zinakuwa ziko on tu. Umeona? Kwamba kama anataka show ya kupigiwa, show ya kawaida, basi zipo, tunaongea, tunapatana kwa namna fulani, yeye mwenyewe atajua anafanya matangazo kwa namna gani. Kwa hiyo ina maana kwamba sio tena kuangalia eti mambo ya gate collection, hapana. Tutakachoangalia ni kile, ni zile performance atakayofanya Ali Choki kama Ali Choki na bendi yake.
Kuna baadhi ya bendi hivi sasa zinafanya show katika mabaa, katika nini kwa watazamaji kuingia bure kwa kiingilio cha kinywaji. Wewe kama Ali Choki msanii mkubwa uko tayari kwa show za namna hiyo?
Show kama zile hazijaanza leo, hazijaanza leo, zimeanza muda sana. Umeona? Zimeanza muda sana, na kutokana kuanza kwa vile sio kwamba labda eti labda inasumbua, umeona? Lakini kifupi ni kwamba watu waelewe unapolipwa pesa yako, hata wasanii wa nje, umeona? Wasanii wa nje wanalipwa pesa. Mtu anaambia bana, show hii inakuja kupiga kwa amount ya kiasi fulani. Kwa hiyo yeye ni jukumu lake kukufanyia wewe promotion ili kurudisha ile gharama yake. Umeelewa? Kwa hiyo pale hata kama sio kiingilio kinywaji, bali yeye anachofanya ni kwamba yeye anauza vinywaji vyake tu kawaida. Lakini mtu anapopata kinywaji lazima apate burudani.
Sasa kwa Ali Choki mpya ambapo labda anapiga kama solo artist, labda mashabiki wako hasa watarajie nini kipya kutoka kwako?
Mimi nafanya kazi zangu, mfano kama natoa nyimbo hizo mpya. Kama hivi sasa hivi nimetengeneza wimbo unaitwa Block. Umeni block Hata kosa langu silijui, yege umeni broke, oh mwana mama, umeni broke mama nazaiege, umeni broke, oh mwana mama. Mapenzi yalipokuwa moto moto mama, picha zangu uliziweka kila sehemu. Leo mapenzi yamekufa mama, oh sheri umeni broke eh. Yaani ina maana kwamba mwanamke mlikuwa mnapendana afu ghafla tu kakublock, afu kosa ulijui.
Sasa Choki, katika maisha sasa hivi ya kidigitali. Maisha ya kidigitali sasa hivi watu wengi wanatumia simu, wanatumia mitandao, wanafanya nini.
Ndio.
Sasa kuweza kupata kazi za Choki, kuweza kupata habari za Choki, kuweza kujua Choki anafanya nini sasa hivi, wanafanyaje ili kuweza kumfikia?
Waende YouTube waandike Ali Choki, mtu anaweza akaona kazi zangu pale nyingi pale nimeziweka, au kama naamua kuchukua zile zote, maana mimi nimezijumlisha kati ya zile za bendi ulizozitaja za mwanzo nilivyokuwepo na mpaka sasa hivi na mpaka hizi solo artist naziweka tu ili watu wapate burudani. Mimi napenda kuambia mashabiki watu support tu, watu support, na naambia washabiki wa Sheko TV waweze kusupport sana muziki wetu, waweze kuenda YouTube, kuenda Instagram na sehemu zingine ambazo ukiona kitu changu mimi, basi ukinisupport mimi, basi umetusupport sisi wote. Ina maana kwamba utaweza kunijenga na mimi vile vile kwa namna nyingine. Hatuna cha kuwalipa, hatuna chochote, tutawalipa kiburudani tu. Ukienda pale, ukienda YouTube, ukipata burudani zetu, utakuwa una enjoy kwa namna nyingine au hivi. Lakini habari zingine zozote utazipata vile tunavyoendelea. Mfano tumeanza hivi kidogo na Sheko TV, tutaendelea kupeana habari juu ya habari kwa washabiki wote. Asante sana. Naitwa Ali Choki, mzee wa farasi, mzee wa tingatinga. We. Nakwambia angalia Sheko TV. Sheko TV number 1. Sheko TV si mchezo dunia nzima. We. Sheko TV kama kawa kama dawa.